Mtazamaji wa MDTV, karibu katika kipindi cha Jukwaa la Siasa, na leo studio yetu tupo na mbunge anayemalizia muda wake kule jimbo la Kilolo, Venance Mwamoto. Karibu.
Asante sana, habari yako?
Salama.
Nashukuru sana.
Kilolo kunaendeleaje?
Kilolo kuko vizuri.
Tutakwenda kujua mambo mengi kuhusiana na Kilolo. Mbunge huyu anamalizia muda wake kama unavyojua, lakini anataka kutetea tena nafasi yake kwa awamu nyingine. Nini kinachomtuma, kinamsukuma kwenda kugombea kwa mara nyingine ya pili? Tutakwenda kujua katika Jukwaa la Siasa ndani ya Matukio Daima TV. Karibu, naitwa Harriet Rebon Mola na nyuma ya kamera iko Francis Godwin.
Asante sana.
Mwamoto, kwanza nini kilikusukuma mara ya kwanza kwenda kugombea Kilolo? Yapi ambayo uliyaona utayafanya na mpaka sasa hizi umeweza kuyafanya ambapo unataka kutetea nia kwa mara nyingine?
Kilolo, kitu kilichonitia nguvu ni kwamba Kilolo ilikuwa ina mambo mengi mazuri, lakini alikuwa hakuna mtu wa kuyasemea, kuyasukuma kwa nguvu ili Kilolo iende. Kwa hiyo nikaona niko na uwezo, nina nguvu, nina kila sifa ambazo zinanifanya mimi niweze kujitokeza na kuomba ridhaa wananchi. Kwa hivyo hicho ndio kilichonipeleka.
Na awamu ya kwanza ndio inaisha, umeyapi umeyafanya katika yale ambayo ulikuwa umeahidi kwa wananchi kwenda kwenye kuyasemea bungeni, lakini hata kunyosha mkono wako kwa kile kidogo ambacho ulikipata?
Unajua ahadi ambazo tunatoa sisi ni ilani ya chama changu. Chama changu kina ilani na ilani ni mkataba kati ya viongozi, kati ya chama na wananchi wake. Ni mkataba, makubaliano, kitu gani utafanya. Kwenye ilani yetu sisi iko wazi kabisa. Ilizungumza habari ya miundombinu, ilizungumza habari ya afya, ilizungumza habari ya elimu, ilizungumza habari ya ushirika, ilizungumza habari ya viwanda. Lakini kinachoongezeka pale tu ni rais anayekuja anakuja na kitu gani. Ndio maana rais aliyepita alikuwa anasema kilimo kwanza, Jakaya amekuja huyu anasema nchi ya viwanda. Kwa hiyo ukisema nchi ya viwanda kuna vipaumbele vyake. Kwa mfano nchi yetu sisi Kilolo haiwezi kwenda kama unataka kwenda kwenye nchi ya viwanda hauna miundombinu mizuri, huna umeme, huna maji, huwezi kwenda. Lakini kilichofanyika Kilolo ni kwamba tulikuwa hatuna umeme. Nilipoingia mimi, vijiji ambavyo vilikuwa vina umeme vilikuwa ni vijiji 4. Lakini leo hii katika vijiji 94 ambavyo vipo Kilolo, vijiji ambavyo havina umeme ni vijiji 12 tu. Tuna kata 25, kata ambazo hazina umeme ni kata 3. Kwa hiyo tumepiga hatua, tuko zaidi ya asilimia 89. Kwa hiyo naishukuru sana na wananchi wenyewe wanajua. Lakini kingine ambacho tumekifanyia kazi kubwa, swala la afya. Ukiangalia wilaya ya Kilolo ilianza mwaka 2012, lakini ilikuwa haina hospitali, ilikuwa haina kituo cha afya. Leo inapozungumza na wewe, hospitali bora na nzuri kuliko zote Tanzania inatoka Kilolo. Na inatoka Kilolo, na Mheshimiwa Rais ataifungua ile kwa niaba ya zote Tanzania, hospitali 70 ambazo anazijenga. Tulikuwa tuna vituo vya afya, leo hii tuna kituo cha afya Dabaga, tuna kituo cha afya ambacho kinajengwa pale kinaishia ishia pale Nguruwe, tuna kituo cha afya Ukumbi, tuna kituo cha afya Ruambuyuni, tunajenga kituo cha afya kingine pale Ilula. Kwa hiyo ni maendeleo na mabadiliko makubwa. Lakini pia zahanati nyingi zilikuwa kwenye vijiji vyetu hazijaezekwa, hazijamaliziwa, tumejitahidi kumalizia hizo nyingi.
Kwa hiyo kwa yale ambayo uliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe kwa ujumla wake unaona umekwisha kwa asilimia ngapi kwa wananchi wa Kilolo?
Mimi niseme asilimia 80, 70 mpaka 80 tuko vizuri. Tulikuwa na shida sana ya miundombinu, umeona, lakini sasa leo Kilolo kwa mara ya kwanza tunapata barabara ya lami yenye urefu mkubwa, tunapata barabara ya kutoka Kilolo kuja Iringa, tunapata barabara ya kutoka Dabaga kwenda Boma la Ng'ombe, tunapata barabara ya kutoka Ilula kwenda Uhambingeto kwa lami, tunapata barabara nyingine ambayo itaanza sio muda mrefu, ambayo inaanzia Kilolo Dabaga kwenda Idete. Haya yote haya ni kurahisishia mwananchi ili aende kwenye uchumi wa kati kwa nguvu zote na haraka.
Tukiongelea Kilolo pia ni jimbo ambalo lina viwanda vya mbao, Kuna mambo mbalimbali, lakini pia bado kuna tatizo watu wanaongelea swala zima la maji, upatikanaji wa maji kwa wananchi ambao ni maji safi na salama. Kwako wewe katika unavyoingia kwanza kipaumbele chako,
Wilaya ya Kilolo ilikuwa na matatizo ya maji nilipoingia ilikuwa ina 36%, lakini leo ninapozungumza na wewe 76% maji safi na salama wananchi wanapata. Kwa mfano pale Ilula walikuwa na shida sana wananchi, ilikuwa inawachukua kwa mfano ukienda pale Ilula kuchukua chumba, kupanga chumba, inabidi upange vyumba viwili, kimoja kwa ajili ya madumu ya maji, kimoja kwa ajili ya kulala. Lakini leo hakuna hilo tatizo tena, maji yanapasua tu, watu wanaoga hata mara tano. Na sehemu nyingine tumekuwa na miradi mikubwa ya kwetu kama serikali, lakini miradi ya misaada mbalimbali kutoka kwa wenzetu USAID. Kuna miradi ya Waridi ambayo takriban sisi tulipata karibu vijiji 8 maji safi na salama. Lakini msingi Kilolo hatuna shida ya maji. Kilolo tuna shida ya usambazaji wa maji safi na salama, kwa sababu sisi hatuhitaji kuchimba maji, maji yapo mengi, lakini jinsi gani ya kuwafikia wananchi ndio ilikuwa shida. Lakini sasa hivi ninavyosema iko kifua mbele, ni vijiji vichache sana havizidi 12 ambavyo havina maji safi na salama.
tukiongelea utekelezaji wako umesema ni 70% mpaka 80% ambazo zimetekelezwa. Je, hizo zingine zilizosalia unataka kutekeleza kwa awamu inayokuja na utakuwa na mikakati mingine mipya itakwenda?
Kimsingi Chama cha Mapinduzi kina utaratibu. Hata ndio maana hata rais wetu sisi hapewi awamu moja, kwa sababu awamu moja huwezi kumaliza miradi, utakuwa mtu wa ajabu. Hata dunia haikuumbwa kwa siku moja, siku 7. Kwa hiyo mimi nategemea kabisa, kwa vile wananchi tayari tumeshaamua rais wetu tumpe miaka 5. Kwa hiyo kumpa ni sawa na timu ya mpira, kama kocha amepewa miaka 5, basi na wachezaji wale ambao walikuwa wanamsaidia kucheza walicheza vizuri, wapewe miaka mingine 5 ili waweze kumalizia miradi ile ambayo imebakia, kwa sababu sio rahisi kwa mtu mwingine kuja na kujua kitu gani kiliishia wapi, kinatakiwa kifanyike vipi. Itamchukua takriban miaka 3 mpaka 4 kuweza kuanza kusoma mchezo. Wakati huo wananchi watakuwa wanarudi nyuma.
Lakini tumekuwa tukiona kuna mambo mbalimbali yanazungumziwa sasa kwenye swala zima la kupisha madaraka, ukishachukua umuhimu mwache na mwingine, tubadilishane mawazo, nasema kila mmoja anaweza kujenga nchi, kwa hiyo tupishane mawazo ila mabadiliko. Kwa nini unaongelea swala zima lile la wachezaji kwa wale wale? Maana kuna wakati ideas zinabadilika na zinazeeka.
Nimesema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye katiba ni miaka mitano mitano, lakini kwa kuwa amefanya vizuri na waliomsaidia kufanya vizuri wapo, kwa sababu rais hawezi kufika Kilolo. Anayekwenda Kilolo ni mimi, anayekwenda kuomba budget ni mimi ndani ya bunge, anayetoa matatizo ya Kilolo ni mimi, sio mwingine. Kwa hiyo maana yake tumemsaidia vizuri kumwambia. Kwa hiyo mimi nasitegemei kama yeye anataka mabadiliko makubwa, kwa sababu itampa ngumu tena mchezaji mwingine aje aanze kumfundisha kutoka mwanzo. Na ndio maana nimesema toa maoni kama unapenda, unaipenda Kilolo, usisubiri uwe kiongozi. Bado wale wenye maoni wazuri wanaweza kaniletea mimi, tukasonga mbele, alafu akasubiri kipindi kijacho cha mwaka 2025.
Kuna wale watu wamekuwa wakilalamika kwamba mbunge amekuwa hatoi fedha kuchimba visima, mbunge amekuwa hatoi fedha kusaidia ujenzi wa shule. Kazi ya mbunge ni kutoa hizo fedha ama mbunge anatakiwa kusaidia kwenye hali ipi?
Mbunge ni kichocheo cha maendeleo. Mbunge ni kisemeo. Mbunge ni mtumwa. Yaani kazi ya mbunge anaambiwa katafute aidha kwenye serikali au kwa makampuni au popote, lakini ukijiweza unatoa. Mimi mwenyewe nimekuwa nikitoa mara nyingi, nimeshatoa vitu vingi kwa ajili ya maendeleo. Lakini kazi ya mbunge si kutoa mfukoni. Kazi ya mbunge ni kuchochea, kupiga kelele, kutoa sauti ili asikike, serikali isikie. Kuna majimbo mengine haya ambayo yapo Kilolo hayapo. Mimi nakupa mfano mzuri. Pamoja na mambo yote, lakini mimi ndio nilikuwa katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge. Na ndio maana unakuta wilaya pekee, hata ukigoogle sasa hivi kwenye mtandao, wilaya pekee ambayo viongozi wamefika wengi kuliko wilaya nyingine ni Kilolo. Kwa sababu na mimi nilikuwa bosi. Waziri mkuu, tukiingia ndani ya bunge pale, ndani tukiwa ndani, kiongozi wa kwanza wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ni waziri mkuu. Kiongozi wa pili ambaye ni mwenyekiti wa chama, anayefuata ni katibu ambaye nilikuwa mimi. Kwa hiyo pale nilikuwa wote mawaziri hao, mimi ni bosi wao, na walikuwa wakili hapo, wanakuja wenyewe wanasema huyu hapa ni bosi wetu. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa nachukua nidhamu ya wabunge, nilikuwa napanga naongee, nilikuwa na nani amefika awe waziri, na peka karatasi na saini. Kwa nao sasa wakifika hapa mgeni afike mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya msukumo wa maendeleo ambao umetusaidia Kilolo, unaiona.
Wanayojua Kilolo iliyokuwa wakati huo sio Kilolo ya leo.
Mtazamaji wa Matukio Daima TV, hii ni niko na Venance Mwamoto, mbunge anayemaliza muda wake na anakwenda pia kutetea muda wake. 2020 unakwenda kutetea tena nafasi yako. Yapi ambayo unawaambia wana Kilolo utakwenda kuyafanya? Watanzania pia wayasikie kwa ujumla ambao wanakutazama.
Kikubwa kuendelea kushirikiana. Kwanza kumtanguliza Mungu na kushirikiana na wananchi. Cha pili ni yale ambayo tunafikiri yanaenda kututoa. Kwa mfano nimesema wilaya ya Kilolo ina shida ya miundombinu bado, yani ya uhakika. Pamoja na kuwa tumeanza kutengeneza, lakini nataka niwahakikishie kwamba tutafanya Kilolo itakuwa ni Kilolo ya mpya, kwa sababu miundombinu itakuwa ya uhakika na hakika, maji yatakuwa yanapatikana, umeme utakuwa kila kijiji, elimu itakuwa ni zaidi. Kwa hiyo Kilolo itakuwa sio hiyo, itakuwa ni peponi. Mimi napenda kuita Kilolo kwamba ndio bustani Eden na Garden.
Kwa hiyo wale ambao wanakuja kuleta yale ambao wanataka kuyaleta, wanataka mabadiliko mengine tofauti na waliona sasa, watarajia yapi?
Na
Lakini ahadi zimefika 70 80 asilimia. Sasa tunakwenda 2020, utapeleka ngapi?
mimi na hakika hata ukiwaleta wale wenzangu waseme wanataka kitu gani hapa, hawatasema. Hawana cha kusema kipya. Hawana kipya cha kusema. Wao watakuwa wanasema tunataka na sisi tuingie tujaribu kubadilisha, unajua uongozi ni kubadilishana, Hawana cha kusema kipya kwa sababu vitu vingi vimefanyika.
Hawana cha kusema kipya kwa sababu
Ndio maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna aliyejitokeza. Sio kwamba watu hawapo, ukafanye nini? Na ndio maana unakuta watani wengi wamerudi sasa, tumeungana nao. Tumeungana na wengine wamerudi wanataka ubunge, wametoka vyama vipinzani wanataka ubunge kwenye jimbo la Kilolo kwa sababu kule hakuna jipya. Yale ambayo walikuwa wanafikiria wao, mheshimiwa kashafanya kwamba haya tunge hivi, elimu bure, elimu bure hiyo hapo. Oh, sijui barabara, hiyo barabara hizo hapo. Oh, maji, maji hayo hapo. Oh, umeme, umeme kila kijiji. Kwa hiyo hawana hoja. Na hakika hata wenzangu watakaokuja hawana hoja. Hoja tu labda mimi walikuwa wanipendi. Maana ukiwa huwezi kuwa kukamilika kwa 100%. Wewe ulivyo hapo, akija mwenzio anaweza akakutolea kasoro zako ambazo wewe huzijui. Lakini kila binadamu ana kasoro zake. Lakini kwenye maendeleo tushirikiane kwa pamoja. Na mimi niseme wala sina chuki na anayekuja, kwa sababu hata mimi nilimtoa mtu. Kwa hiyo sitakuwa na chuki. Isipokuwa mimi niombe tu kama kuna jambo washauri, mimi ndio nilivyokuwa nafanya kabla sijaingia, nilikuwa natoa ushirikiano kwa mbunge aliyekuwepo kwamba ili tusisubiri miaka 5 ndio unaanza kusema oh, mimi ningekuwepo. Umeshachelewesha watu miaka 5, unatakiwa uhukumiwe. Lakini waogope rushwa. Kuna watu wanapita wanatoa fedha kwa ajili kwa wagombea, kwa wapiga kura. Mimi nafikiri hicho sio kigezo. Ushawishi huo umepitwa na wakati.
Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikisifia sana swala zima la rushwa miaka mingi, na kwamba wajumbe lazima wape kidogo ndio ili upate nafasi ya kura za maoni. Wajumbe lazima wape kidogo ndio ili waweze kusifia mtaani na sehemu mbalimbali. Kwa hali ya mwaka huu ikoje?
Mimi niseme hayo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Watu watakula hela yako, lakini wao wanalo la moyoni. Na ndio maana mimi nasema chochote unachotaka kufanya, ukitaka kufanikiwa, mtangulize Mungu mbele. Sema Mungu nichagulie kiongozi ambaye atatutoa hapa tulipo, tuende tuliko. Na mimi nataka nikwambie kitu kwamba bahati nzuri mimi ni mchungaji mtarajiwa.
Nakusikiliza. Hongera.
Kitu ambacho nataka nikwambie, Abraham alikuwa ni kipenzi cha Mungu. Abraham. Lakini Mungu alimpa mtihani. Akamwambia, chukue mwanao unayempenda, toa sadaka. Akamwelekeza, akamwambia andaa moto, andaa kuni. Yule kijana tayari akatayarishwa, akafungwa na kitambaa usoni, tayari kwa ajili ya kumteketeza ili atoe sadaka kwa Mungu. Lakini aliona jinsi ambavyo utii wake ulivyo, Abraham alikubali. Lakini alipokuwa yuko tayari kutaka kumteketeza, Mungu alimwambia Abraham, geuka pembeni, angalia mwanakondoo, mchukue, kamteketeze badala ya mwanao. Na hakika watu wa Kilolo hawatanitoa sadaka.
Mtazamaji wa Matukio Daima TV na Imani pia anayemaliza muda wake mbunge wa Kilolo Venance Mwamoto, na yale ambayo anataka tena kuja kuyatetea kwa awamu nyingine ya pili ili akamilishe yale ambayo alikuwa ameahidi, ambayo anasema amefika 70 mpaka 80 kwa asilimia, lakini anakuja na mengine mengi ambayo yako katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikumbushe pia mjadala huu unadhaminiwa pia na 100 Organic ambayo ina Mtazamaji, sisi tunahitimisha hapa na Venance Mwamoto, mbunge anayemaliza muda wake kule Kilolo, lakini pia nikumbushe anakwenda kutetea nafasi yake kwa awamu ya pili. Anasema yako mengi, na kama wachezaji wanacheza vizuri kuanzia kocha ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, basi wachezaji waendelee waongezewe muda pia ili wakamilishe vizuri mechi yao, watoke na kombe lao vizuri uwanjani. Wananchi wa Kilolo wanaelewa yapi yametekelezwa, yapi yamemalizika. Wana maamuzi ni wao, tunawaachia kazi watoe maamuzi. Lakini kumbuka sisi tuko chini ya kwao Mount Royal Villa Hotel ambayo inakufanya wewe Mtanzania, mwana Iringa, unaipenda utalii wa ndani, lakini unaipenda kupata vitu vizuri, kufika pale kupata mambo mazuri mazuri. Mount Royal ina vyumba vizuri, ina chakula kizuri, lakini pia ina eneo zuri na mandhari nzuri ambayo itakufanya uone Iringa yote kwa uzuri kuanzia kule Gangilonga Iringa. Lakini pia Mount Royal ukifika pale unataka huduma mbalimbali za usafiri, huduma mbalimbali pia za kutolewa ulipo na huduma nyinginezo utazipata ukiwa Mount Royal Villa Hotel. Karibu. Asante. Mheshimiwa, unamaliza muda wako. Hebu tuambie kipi unachoenda kuambia wana Kilolo ambao wanakuja kufanya maamuzi sasa kuhusiana na awamu ya pili.
Kama nilivyosema kwamba kikubwa zaidi waangalie tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, lakini wamtangulize Mungu mbele. Alafu wakishamaliza hapo, fumba macho, ukiamka pale Mungu atakupa nani anafaa kuwa mbunge, na wewe utakachofanya pale ni kusema tu maneno kanyaga twende tena.
Tena. Mtazamaji, ni Kanyaga twende tena. Mheshimiwa, tunakwenda kuhitimisha.
Ndio. Ndio.
Wakumbushe Tanzania majina yako tena.
Majina yangu mimi ni marefu, lakini mimi naitwa Venance Metusala Sinzila Mnyangali Makungu Mahafu Songa Madete Mwana Mbelege Mwamoto, kanyaga twende tena.
Hayo yote. Jina la Kilolo, Mhehe halisi toka Kilolo, Mwamoto. Naitwa Heri Raymond Mola. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia kutoka Matukio Daima TV. Nikutakia siku njema na endelea pia kuendelea kupata vipindi bora zaidi na habari mbalimbali.
Wana Kilolo, tuna mengi sana ya kushukuru. Mimi mbunge wenu Venance Mwamoto natanguliza shukrani zangu kwa chama changu cha CCM na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, madiwani wa CCM, wanajimbo wangu wa Kilolo na watu wengine wote tulioshirikiana kikaribu kabisa. Ndani ya miaka 5 tumejenga hospitali nzuri ya mfano Tanzania na vituo vya afya. Tumeweka umeme kila kijiji. Tumetatua tatizo la maji Ilula na kata nyingine, huku tukirejesha imani kwa wananchi. Tumejenga barabara za lami na nyingine kutengenezwa chini ya TARURA. Sekta ya elimu pia imeendelea kupata mafanikio makubwa. Kiukweli Kilolo imebadilika sana. Kwa pamoja tumeweza. Kanyaga twende tena pamoja.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.